Kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa kuitafuta tiketi ya kufuzu fainali za mataifa bingwa barani Afrika CHAN, Taifa Stars ambayo inadhaminiwa na bia ya Serengeti Premium Lager dhidi ya Sudan. Mchezo utachezwa saa 1 za usiku uwanja wa Taifa. Maandalizi yote yanakwenda sawa sawa, mambo yote ya kiutawala yanakwenda sawa. Lakini tunapenda kuwakumbusha wale ambao watafika uwanjani katika siku ya kesho kwamba kwa namna ambavyo kesho kutakuwa na shughuli nyingi kwenye uwanja wa Taifa pale, hakutaruhusiwa gari lolote kuingia ndani. Kwa hivyo wale wote ambao wanakuja na magari basi wajipange kwa ajili ya namna ya parking nje ya uwanja wa Taifa. Lakini pia namna ya kuingia uwanjani pia vile vile ina mabadiliko kadhaa kutokana na shughuli hizo hizo nyingi ambazo ziko pale uwanja wa Taifa. Mageti ambayo yatatumika, tutatumia geti A, geti B pamoja na geti D kuweza kuingia uwanjani. Kwa hivyo hilo pia nalo waweze kulizingatia ili kuondoa usumbufu wa aina yoyote ambao unaweza kujitokeza. Lakini kikubwa pia ni kuweza kufika mapema ili kuondoa msongamano usiokuwa wa lazima. Pale ambapo tunafika mapema, maanake ni kwamba utaratibu mwingine wote unakwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumesema kwamba tuwakumbushe kuelekea katika mchezo huo, lakini mambo mengine yote kusema kweli yako sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuonana siku ya leo hapa, siku moja kabla mchezo wetu wa kesho, tukibadilishana mawazo mawili matatu katika lengo la kufanikisha mchezo wetu wa kesho. Sitakuwa na maneno mengi sana, lakini zaidi ni kuwajulisha tu kwamba timu yenu ikoje. Vijana wako vizuri, tumetrain vizuri. Kwa ujumla wake wako tayari kabisa kuitetea nchi yao kesho. Kiufundi tuko vizuri. Najua mechi mbili tatu zilizopita kuna vitu ambavyo vilionekana, mazuri yalionekana na mapungufu yalionekana. Kwa hiyo sisi kama walimu na chifu wetu mwalimu mkuu, kuna program ambayo tumetengeneza kwa ajili ya mechi hii, tumeifanya vizuri. Labda niseme tu zaidi ya 95% tumefanya vizuri kama vile ambavyo program ilikuwa imepangwa kufanyika. Kwa hiyo naamini kabisa Mungu akijali kesho kwa uwezo wa Allah inshallah tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Kama kuna swali kwa kocha?
Kitu kimoja tu nimesema awali hapo kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vimejitokeza ambavyo technical bench imefanyia kazi, na katika vitu ambavyo vimefanyia kazi moja hapo ni hilo. Niwaombe tu ndugu zangu muamini kwamba na kazi tumefanya, na inshallah kesho mtaona kazi ambayo tumeifanya.
Swali lingine kwa kocha?
Na kazi yenu kuhamasisha, tunawategemea mno. Mtuitieni wachezaji wetu wa 12 katika orodha yangu na wachezaji 12, ukiacha 11 wanaocheza na wale ambao wana nafasi kubwa, waambeni waje wengi wacheze na wenzao, wenzao wanawasubiri. Nawashukuruni sana.
Kama alivyosema coach, hali ni nzuri kiafya kwa wachezaji na tumejiandaa vizuri kwa sababu kama alivyoongea mwalimu, michezo mitatu iliyopita nyuma tukupata matokeo ndani ya dakika 90, lakini kila Mtanzania alikuwa anataka ni timu kwenda next round. Kwa hiyo mimi naamini kwa mazoezi ambayo tulifanya, marekebisho ambayo wamefanya, kwenye mchezo wa kesho tutapata matokeo.
Swali?
Morali ipo juu, morali ipo juu, na hii timu ni ya Watanzania wote. Sisi tuliopewa nafasi ya kuwepo kwenye kikosi kwa muda huu ni Watanzania, lakini na nyie wote ni Watanzania. Kikubwa tushikamane, naamini hamasa ni kubwa, tuendelee kushikamana, tuipambanie nchi yetu. Naamini kila Mtanzania anataka kuona Tanzania inakwenda kule ambapo wengine wapo. Kwa hiyo tuhimizane, tusapotiane, kesho tukapate matokeo. Nadhani tuangalie sasa. Kipindi kile tuliwafunga tukawatoa, tukaenda kwenye fainali. Lakini ilishapita.
Naamini timu yao haitakuwa kama ile iliyocheza mwaka ule, na si timu yetu sio ile iliyocheza mwaka ule. Kwa hiyo mimi nadhani wao watakuja na game plan ambao wao wameandaa kuja kucheza, na technical bench sisi tuna game plan ambayo tumeandaa kwenda kucheza. Kikubwa nachoomba tushikamane. Sisi watu 25 tulioteuliwa kwa kipindi hichi ni Watanzania, lakini kuna Watanzania milioni 53 nadhani wote wanatamani kuona timu inakwenda kule ambapo wenzetu wapo. Kwa hiyo kikubwa ni hamasa yenu, watu wajitokeze kwa wingi kuja kuishangilia timu. Basi sisi ambao tutapata nafasi ya kuwakilisha ndani ya uwanja tuweze kupambana kupata matokeo.